Bado maneno yaliyosemwa na babu zetu zamani za kale yanafanya kazi mpaka sasa hivi. Moja kati ya maneno hayo basi ni mvumilivu siku zote hula mbivu. Anaitwa Fayvanny Bishosti ambaye kiukweli ameupiga mwingi sana kwenye maisha yake ya umaarufu, namna ambavyo amevumilia skendo, maneno ya hovyo kutoka kwa wadau, lakini leo ana enjoy. Hatimaye kisu kimemgeukia mrembo Paula sasa hivi, na ni time pia ambayo anaenjoy maumivu ya kutosha kabisa. Mtazamaji, hii habari bana ni njema kwa upande fulani, lakini pia hivyo hivyo ina ubaya wake kwa upande fulani. Yaani hizi timu mbili mambo yamekuwa ni moto mazito kweli kweli. Unafahamu bana, kama sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza, Forever ndiyo ngoma ambayo video yake mpya tayari imetoka na inafanya poa sana. Kubwa zaidi ni Rayvanny pamoja na Fayvanny kurudiana. Inakuwaje kwaje? Da. Bana, hii kitu watu wengi hawajaiamini, lakini hivi ndivyo mambo yalivyoamua kwenda, na wanasema siku zote bana, mchumi ya juani siku zote huwa analia kivulini tu. Wakati mimi nakujuza kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu tayari clip nyingi sana za Ray pamoja na Fayvanny zinaendelea kuachiwa kutoka kwa Fayma mwenyewe, na video wakati inaendelea kufanya poa. Pia nikukumbushe tu kwamba kipindi ambacho Fayma ameachana na Rayvanny ni bidada ambaye ameonyesha uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu hii moja tu, licha ya yeye kuwa mwanamke mzuri kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kuwa na wanaume wengi tu aina tofauti tofauti, lakini mpaka leo mimi na wewe tunavyozungumza hakuna mtu ambaye amewahi kumfahamu mwanaume mwingine kwa Fayvanny tofauti na Rayvanny. Sijui imekaaje hii. Hii ndio moja kati ya heshima ambayo Fayma amempa Rayvanny, na mpaka leo mimi nimekuwa nikishangazwa kwamba kweli mapenzi bana ni upofu sometimes, wanasema hivyo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo alivifanya Rayvanny vilikuwa vinampa sababu ya Fayma pia kufanya makubwa zaidi akiwa kama mtoto wa kike, kwa mfano kufanya kile ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, wakati Diamond Platnumz pia akiendelea kufanya kile ambacho anakifanya yeye pamoja na Zuchu, yeye pamoja na wanawake zake wengine. Lakini kwa Fayvanny ilikuwa tofauti kidogo. Nakumbuka kipindi ambacho Ray na Paula wanatamba, lakini Fayma aliendelea na mitikasi zake. Just imagine watu wanaposti picha na video clip wakiwa wanalishana. Kuna video fulani ilitoka, hiyo ilikuwa ni nyimbo ya Rayvanny ya Valentine, mle ndani alimweka video queen Paula, lakini Fayma hakusema chochote zaidi ya kuandika kwenye ukurasa wake Instagram kwamba anaamini siku moja baba atarudi, kwa sababu amekwenda tu kuzunguka kidogo kubadilisha hali ya hewa, lakini nyumbani ni nyumbani. Mtoto wa Kitanga alijiamini kweli, na leo kiko wapi bwana Chui karudisha majeshi kwa mtoto mzuri Fayvanny, na maisha yanaenda poa sana. Watu wengi walimshauri Rayvanny arudi kwa Fayma kwa sababu ni mzazi mwenzake, wana mtoto na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia hapa hapa nikukumbushe tu kwamba Paula amewahi kumwambia mamake mzazi Kajala Masanja, kama utazuia penzi langu kati ya mimi na Ray, mimi nitajitoa uhai, kwa sababu mtoto wa Kinyakyusa amemshika pabaya Paula. Lakini pia na kurudisha kidogo kwenye story ya Paula kwa sababu wana vitu ambavyo vinafanana. Paula pia tangu achane na Rayvanny hajawahi kutuonyesha mwanaume wake mwingine akaconfirm kwamba huyu ni mwanaume wangu kama alivyofanya kwa Rayvanny. So kuna namna hawa wanawake bana wana tabia ambazo zinafanana. Sasa hivi vitu vinaendelea kuwaka moto, vitu vinaendelea kuwa pambe kwa upande wa Ray na Fayvanny, na video tayari imetoka ya Forever, lakini Paula ametulia, hajafanya kitu chochote cha kumkomoa pia Rayvanny. Yeye ameendelea kufuata mstari. Kimewashangaza watu wengi hiki kitendo alichokifanya Ray kumweka Fayma kama vixen kwenye video yake, kwa sababu juzi tu tuliona Rayvanny amemposti Paula kupitia ukurasa wake wa TikTok kule, na watu wakasema vitu vinaendaje hapa, wakati juzi tulimwona Ray na Fayvanny wakiwa Unyakyusani kule, lakini leo kila kitu kimerudi kwenye mstari. Fayvanny ameonekana kuwa na furaha sana, lakini kitu kingine ambacho kimegundulika kwa Fayvanny, anaonekana kweli ni mjamzito, kwa sababu watu ukitazama kwenye hii video utagundua ana unene fulani hivi ambao tunauona, mashavu yametuna kweli kweli bana, lakini pia nguo ambazo anazivaa nyingi zinaficha tumbo na ikiwa si kawaida yake sana. Kwa hiyo mambo yanakwenda moto bana. Anaitwa mamake na Jaden, lakini pia Rayvanny karudisha mpira kwa kipa na kila kitu kinaenda Sawa, ni msanii gani mwingine maarufu kutokea Bongo ambaye ungetamani kumuona anarudisha love kwa mzazi mwenzake na wanaishi kama zamani, kila kitu kinaenda poa? Mpaka sasa hivi kapo ambayo inaongoza kwa uvumilivu na kudumu pamoja na ni mfano wa kuigwa ni Hawa na Vikenzo ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu na wanaendelea pia kupiga mwingi. Bwana Rayvanny ndio hivyo ambavyo ameamua kufanya. Unafikiri Paula atafanyaje? Hebu endelea kuitazama Hot Chamber, mimi naendelea kusubiri kile ambacho mtaniandikia. Mimi naitwa Samba.
Touch of Register.